Mheshimiwa Spika, hotuba yetu ina page 121. Nitakachosoma hapa ni summary, kwa ninaomba Hansard ichukue yote kama ilivyo. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha taarifa kuhusu hesabu za serikali za mitaa zilizokaguliwa na mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2022 na kuliomba bunge lako lipokee na kujadili. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanikiwa kuchambua na kujadili taarifa za hesabu zilizokaguliwa na kufanya mahojiano na wakurugenzi wa halmashauri 74 ambazo ni sawa na asilimia 40 ya halmashauri zote 184. Matokeo ya uchambuzi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2022, CAG alikagua jumla ya halmashauri 184 na kutoa hati kama ifuatavyo. Idadi ya hati zinazoridhisha zilikuwa 170 sawa na asilimia 92.39, hati zenye shaka 13 sawa na asilimia 7.06, idadi ya hati mbaya ilikuwa ni 1. Uchambuzi wa jumla ya kamati umebaini kuwa idadi ya halmashauri zilizopata hati zinazoridhisha zimepungua kutoka halmashauri 176 zilizotolewa mwaka wa fedha 2021 hadi halmashauri 170. Kwa hati ya shaka, idadi ya halmashauri imeongezeka kutoka halmashauri 8 mwaka 2021 hadi halmashauri 13 kwa mwaka 21/22. Tafsiri ya hati hizi ni kwamba halmashauri zimezidi kufanya vibaya kwenye eneo la matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini maeneo muhimu ya changamoto ya uwajibikaji na matumizi mabaya ya fedha za umma kama ifuatavyo. A. Mifumo dhaifu ya ukusanyaji mapato ya ndani pamoja na kushindwa kukusanya madai, yani receivables. Mheshimiwa Spika, mapungufu yaliyoibuliwa na kamati katika eneo hili ni kama ifuatavyo. 1. Ukosefu wa ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato ya ndani. Mheshimiwa Spika, kamati imezitaka halmashauri zote zilizohojiwa kuachana na fikra za kutegemea ruzuku kutoka serikali kuu kwa kiasi kikubwa na badala yake wataalamu waliopewa madaraka watafakari na kuibua vyanzo vipya vya mapato ya ndani kulingana na fursa zinazopatikana katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya Ofisi ya Rais TAMISEMI iliyowasilishwa mbele ya kamati katika mwaka wa fedha unaojadiliwa 2021/22, halmashauri 184 zilipokea ruzuku kutoka serikali kuu zenye jumla ya thamani ya shilingi trilioni 5.99, huku mapato ya ndani yanayokusanywa na halmashauri 184 yakiwa bilioni 891 tu. Utegemezi huu hatuwezi kuendelea nao. 2. Upotevu wa mapato ya bilioni 11.07 yaliyokusanywa kupitia mashine za kukusanyia mapato POS ambayo hayakuwasilishwa benki. Mheshimiwa Spika, jumla ya halmashauri 98 sawa na asilimia 53.2 hazikuwasilisha benki fedha zilizokusanywa kupitia mashine za POS. Kamati ilibaini kwamba wahusika wengi hawachukuliwi hatua kutokana na TAKUKURU kuchukua muda mrefu kutoa maamuzi ya kiuchunguzi, na wakurugenzi wamekuwa wakitumia TAKUKURU kama kichaka cha kutochukua hatua dhidi ya wakusanya mapato ambao wamekusanya pesa na kuzitumia kwa matumizi mengine baada ya kuwasilisha benki. Namba 3, halmashauri kushindwa kukusanya bilioni 37.34 kutoka katika vyanzo muhimu vya mapato. Uchambuzi wa kamati kutoka kwenye taarifa ya CAG umebaini maeneo 7 muhimu ambayo halmashauri 146 zimeshindwa kukusanya mapato ikiwa ni pamoja na leseni ya biashara bilioni 13.9, mauzo ya viwanja bilioni 12.2, kodi ya pango bilioni 5.6, ushuru wa taka bilioni 3.01, leseni ya vileo bilioni 1.7, fukwe na maeneo wazi milioni 299 na ushuru wa huduma milioni 439. Mheshimiwa Spika,
Ngoja, maeneo fukwe na maeneo ya wazi kiasi gani?
ushuru wa fukwe milioni 292 na ushuru wa huduma za uwindaji milioni 439. Mauzo ya viwanja bilioni 12.2. Sawa Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, mapato yasiyokusanywa yameongezeka kutoka bilioni 14.29 mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 37.33 mwaka 21/22.
Ongezeko hili ni sawa na asilimia 61.7. Mheshimiwa Spika, hali hii inatokana na uzembe wa wakurugenzi wa halmashauri katika usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Namba 4, ushuru wa huduma usiokusanywa bilioni 36.22. Mheshimiwa Spika, utozaji wa ushuru wa huduma wa kiwango kisichozidi 0.3 umefafanuliwa katika vifungu vya 61U na 71Y vya Sheria ya Fedha Serikali za Mtaa sura namba 290 kama kilivyorekebishwa na kifungu cha 44 na 45 ya sheria ya mwaka 2020. Halmashauri 40 zimeshindwa kukusanya ushuru kutokana na kukosa taarifa sahihi za mauzo ghafi ya wafanyabiashara wenye leseni halali waliopo katika maeneo yao. Mfano, halmashauri ambazo hazikusanya ushuru wa huduma kutokana na kukosa taarifa sahihi ya mauzo ni Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam bilioni 25.96, Halmashauri ya Jiji la Arusha bilioni 4.55 na Halmashauri ya Mji wa Iringa milioni 508. Tano, halmashauri kufanya malipo bila viambatanisho bilioni 11.78. Mheshimiwa Spika, katika hali isiyotarajiwa, baadhi ya halmashauri katika halmashauri 71 wamelipa jumla bilioni 10.08 kwa wazabuni bila kudai risiti za kielektroniki. Vile vile wakurugenzi wa halmashauri 40 walilipa bilioni 1.70 bila viambatisho timilifu. Hoja hiyo imeongezeka kwa asilimia 67.15 ambapo katika mwaka wa fedha 2021 yalifanyika matumizi yasiyo ya viambatanisho ya bilioni 3.87 ikilinganishwa na bilioni 11.78 za mwaka 21/22. B. Ukiukaji wa sheria ya ununuzi wa umma sura ya 410 na mapungufu katika usimamizi wa mikataba bilioni 106. Mheshimiwa Spika, ununuzi wa umma ni shughuli ya kiuchumi inayohusisha sehemu kubwa ya pato la taifa, yani GDP. Takribani asilimia 70 ya bajeti ya serikali na taasisi zake hutumika kwenye manunuzi ya umma. Uchambuzi uliofanywa na kamati umebaini uwepo wa dosari nyingi za matumizi ya fedha za umma katika eneo la ununuzi, ambapo tatizo hili limesababishwa na wakurugenzi na maafisa manunuzi kukiuka sheria zilizotungwa na bunge lako tukufu kwa makusudi. Mambo yaliyojadiliwa ni kama ifuatavyo. Moja, ununuzi ulifanyika bila kuidhinishwa na bodi ya wazabuni bilioni 5.7 zikihusisha halmashauri 23 sawa na asilimia 12.5 halmashauri zote 184. Mifano, Ileje milioni 348, Makambako mji milioni 222, halmashauri ya wilaya Tarime milioni 176. Namba 2, ununuzi ulifanywa nje ya mpango wa ununuzi wa halmashauri bilioni 14.02. Mheshimiwa Spika, kinyume na kanuni ya 69(3) ya kanuni za ununuzi wa umma ya mwaka 2013 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2016, halmashauri 19 zilikiuka matakwa ya kanuni tajwa hapo juu, ambapo ni sawa na asilimia 10.3 ya halmashauri zote. Tatu, baadhi ya halmashauri kufanya malipo kabla ya kupokelewa kwa bidhaa nunuliwa kwa thamani ya bilioni 3.29. Namba 4, mikataba ambayo haikuhakikiwa na mwanasheria bilioni 6.68. Mheshimiwa Spika, wakurugenzi 20 waliingia mikataba bila mikataba hiyo kuhakikiwa na wanasheria. Mfano, halmashauri zilizoingia ni kama ifuatavyo: Jiji la Dar es Salaam bilioni 2.93, halmashauri ya wilaya Sengerema milioni 549 na halmashauri ya wilaya Kyerwa milioni 320. Namba 5, ununuzi uliofanyika bila ushindanishi wa bei bilioni 7.45. Mheshimiwa Spika, asilimia 24.5 ya halmashauri zote 184 zimekosa haki ya kupata bei shindani. Mfano wa halmashauri zilizofanya ununuzi ni kama zifuatazo: Halmashauri ya wilaya Karagwe milioni 800, halmashauri ya wilaya Bunda kwa boni hapa milioni 576, halmashauri ya wilaya Ileje milioni 283, halmashauri ya mji wa Tunduma milioni 257 na halmashauri ya wilaya Uvinza milioni 173. Mheshimiwa Spika, Tumesema tutataja mpaka watu wanyoke. Ununuzi kufanyika nje ya mfumo wa manunuzi wa kielektroniki, yani TANEPS. Mheshimiwa Spika, katika ukaguzi wa hesabu zilizoishia mwezi Juni, halmashauri kadhaa zimefanya ununuzi nje ya mfumo wa TANEPS kinyume na sheria ya ununuzi wa umma. Mfano, halmashauri ya wilaya Maswa bilioni 6.99, halmashauri ya wilaya Temeke bilioni 2, halmashauri ya mji wa Tarime bilioni 1.3. Mheshimiwa Spika, halmashauri kufanya ununuzi nje ya mfumo kunapelekea uwepo wa urasimu na mazingira ya rushwa na upendeleo na ukiukwaji wa sheria. Namba 7, mapungufu katika mchakato wa zabuni, taratibu za ununuzi na usimamizi wa mkataba. Mheshimiwa Spika, ukaguzi ulibaini mapungufu katika miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 3 na 1,000 iliyotekelezwa na halmashauri ya wilaya Karagwe, ambapo halmashauri ilisaini mkataba na mkandarasi ambaye hakukidhi vigezo. Halikadhalika, halmashauri ya jiji la Arusha ilitoa zabuni ya bilioni 3.9 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la OPD katika hospitali ya jiji la Arusha kwa MS Ladwa Limited ambaye hakushinda zabuni hiyo. Mheshimiwa Spika, changamoto kama hizi zipo pia katika wilaya Mbarali, halmashauri ya wilaya Ushetu, halmashauri ya wilaya Mbozi, halmashauri ya wilaya Maswa, halmashauri ya mji Mbinga kama zilivyofafanuliwa katika taarifa kubwa. C. Kutolipwa kwa malimbikizo ya mishahara na madai ya wafanyakazi bilioni 119.94. Mheshimiwa Spika, madeni ambayo hayajalipwa kwa muda mrefu ni pamoja na malimbikizo ya mishahara bilioni 42.25, posho za likizo bilioni 12.12, gharama ya uhamisho bilioni 22.9, posho ya kujikimu bilioni 4.8, posho ya samani bilioni 4.4, posho ya makazi bilioni 2, posho ya matibabu bilioni 2, mafunzo bilioni 1.2 na malimbikizo mengine bilioni 27.9. D. Kutopeleka makato ya watumishi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na taasisi nyingine bilioni 260.07. Mheshimiwa Spika, hoja hii inahusu halmashauri 37 ambazo hazikuchangia michango ya kisheria na kuzalisha deni la bilioni 260, ambapo michango ya lazima ilikuwa bilioni 1.36 na adhabu ya kutopeleka ilikuwa bilioni 258. Mifano, halmashauri ya Mbinga ililazimika kutakiwa kulipa adhabu ya bilioni 3.137. Vile vile halmashauri ya wilaya Bunda imetakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 114 kutokana na kutowasilisha michango kwa muda mrefu. D. Ucheleweshaji wa malipo kwa wazabuni na wakandarasi. Hili ni tatizo kubwa karibia halmashauri zote na ni tatizo pia kwa upande wa serikali kuu. Mheshimiwa Spika, imekuwa ni desturi kwa halmashauri nyingi kuua biashara za wazabuni wazawa kwa kutowalipa madeni yao kwa wakati. Halmashauri zinazoongoza kudaiwa na wazabuni au wakandarasi: namba 1, halmashauri ya wilaya Iringa bilioni 2.86, halmashauri ya Chamwino bilioni 2.84, halmashauri mji Tarime bilioni 1.734, halmashauri ya mji ya manispaa ya Kinondoni bilioni 1.732. E. Kutorejeshwa kwa fedha zilizotolewa kama mkopo kwenye vikundi shilingi bilioni 88.42 na uwepo wa vikundi hivyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa hoja hii, halmashauri 180 sawa na asilimia 97.8 ya halmashauri zote zimeshindwa kukusanya marejesho ya mikopo kwa muda mrefu. Deni hili limeongezeka kutoka bilioni 47.01 iliyoripotiwa katika mwaka wa fedha ulioishia Juni 2021 hadi bilioni 88.42. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 47. Aidha, halmashauri zimeongezeka kutoka 155 Mpaka 180. Hichi ni kiashiria cha uwepo wa tatizo sugu kwenye halmashauri zetu, mikoa yetu na TAMISEMI wenyewe. Mheshimiwa Spika, mifano: halmashauri ya manispaa Kinondoni bilioni 7.86, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bilioni 5.56, halmashauri ya Temeke bilioni 2.89, halmashauri ya jiji la Arusha bilioni 2.71, jiji la Tanga bilioni 1.31 na Mbarali bilioni 1.16. Tumesema tutataja mpaka mnyoke. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha kutopeleka fedha za miradi. Mheshimiwa Spika, kamati imekutana na changamoto ya kusimama kwa miradi mingi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri kutokana na Wizara ya Fedha kutopeleka fedha. Mfano, halmashauri zilizopokea ruzuku ya maendeleo pungufu ya bajeti kutoka serikali kuu ni ifuatavyo: Halmashauri ya wilaya Ileje pungufu kwa asilimia 63. Halmashauri ya wilaya Hanang' pungufu kwa asilimia 58. Jiji la Dar es Salaam pungufu kwa asilimia 53. Halmashauri ya wilaya Tarime pungufu kwa asilimia 39. Mheshimiwa Spika, kutopeleka fedha za maendeleo katika halmashauri kunakwamisha ukamilishaji iliyopangwa ya miradi ya maendeleo. Halmashauri kutochangia mapato yake ya ndani katika miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, mwongozo wa Ofisi ya Rais TAMISEMI umezielekeza halmashauri kutenga asilimia 40 au 60 kutokana na vigezo ambavyo imevitoa ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hata hivyo, halmashauri nyingi baada ya kupeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo zimekuwa zikitumia fedha hizo kwenye matumizi ya kawaida. Mifano, halmashauri ya wilaya Bunda haikupeleka asilimia 84, Chamwino haikupeleka asilimia 78, Uvinza haikupeleka asilimia 54 na Rorya haikupeleka asilimia 49.8. Spika, kwa halmashauri 74 tulizokutana nazo, jumla ya bilioni 13.4 hazikupelekwa katika miradi ya maendeleo kutoka katika vyanzo vya ndani. Mheshimiwa Spika, kuna hoja ya kutokamilika kwa miradi ya maendeleo kwa wakati. Hoja hii inahusu shilingi bilioni 112.24 ikiongozwa na jiji la Tanga imetumia bilioni 9.62 lakini miradi haijakamilika. Muleba imepokea bilioni 2.06 kutekeleza miradi 17 haijakamilika. Igunga ina miradi 27 iliyopaswa kutekeleza kati ya 15 na 16 mpaka 2021 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.07 na wenyewe hawajatekeleza. Mengi ya miradi hiyo ni maboma ya zahanati yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi kuanzia mwaka 2000, mingine hadi 2015, mingine hadi 2021. Mheshimiwa Spika, hii ni aibu. G. Pangea Mineral kugoma kutoa fedha kwa ajili ya mradi wa hospitali ya manispaa ya Kahama. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini iliandika barua yenye kumbukumbu namba 11/250/01C/16 ya tarehe 21 Machi 2022 kwa halmashauri ya manispaa ya Kahama ikiwataka Pangea walipe shilingi bilioni 3.98 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje na wodi ya wazazi, ikiwa ni fedha kwa ajili ya mpango wa kufunga mgodi wa Buzwagi. Hata hivyo, Pangea imekataa kutekeleza hoja hiyo ama elekezo hilo na imeilipa Kahama milioni 805.6 peke yake na kugoma kutoa zingine. Mheshimiwa Spika, tunaitaka serikali ichukue hatua za makusudi ili kuhakikisha deni linalipwa kwa halmashauri ya Kahama ili miradi iliyopangwa itekelezwe. Mheshimiwa Spika, utendaji usioridhishwa na baadhi ya halmashauri. Wakati wa mahojiano na mkurugenzi ama wakurugenzi, Halmashauri ya wilaya Nkasi, Kibaha na Kigoma tulibaini kuwepo utendaji usioridhisha wa halmashauri hizo pamoja na uwepo wa viashiria vya ubadhirifu wa fedha za umma kama ilivyofafanuliwa katika taarifa kubwa. Kamati tutaiomba Bunge ili kuiomba Ofisi ya Ukaguzi wa Taifa kufanya ukaguzi maalum katika halmashauri hizo kuanzia kipindi cha 20, 19, 2020, 2021 na 2022. Mheshimiwa Spika, kuna changamoto bohari kuu ya madawa kuto kupeleka madawa yenye thamani ya shilingi bilioni 8.16. Mfano halmashauri ambazo hazikupokea madawa ni Temeke bilioni 3.8, jiji la Dar es Salaam bilioni 2.9, jiji la Sengerema bilioni 1.04. Lakini tatizo hili ni la nchi nzima. Kamati hairidhishwi na utendaji wa MSD katika eneo hili kwa kuwa katika taarifa iliyopita deni lilikuwa ni bilioni 1.17, imeongezeka toka 1.17 mpaka 8.16. Mheshimiwa Spika, kuna upungufu mkubwa sana katika shughuli za ufuatiliaji katika sekretariat ya mikoa. Tumeandika kwa ufasaha kabisa kwenye taarifa yetu ndefu, kwa sababu ya muda tunaomba mfuatilie, lakini kwa ufupi ni kwamba kamati hairidhishwi na namna makatibu tawala wanavyosimamia halmashauri zao kutokana na halmashauri hizo kuwa na utendaji usioridhisha na hakuna hatua zozote zinazochukuliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa juu ya watumishi wanaobainika kwenda kinyume na taratibu za utumishi. Mapendekezo ya kamati kuhusu mfumo dhaifu wa ukusanyaji wa mapato pamoja na kushindwa kukusanya mapato. Bunge liazimie kwamba: moja, serikali iandae mikataba ya utendaji kazi na ukusanyaji mapato ya ndani itakayokuwa vigezo, yani key performance indicators kwa wakurugenzi wote. Aidha, kila robo mwaka kila katibu tawala afanye tathmini iwapo wakurugenzi hao wamefikia malengo ya ukusanyaji wa mapato na kuwasilisha taarifa hizo Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mbili, serikali kupitia TAMISEMI ihakikishe fedha zote zilizokusanywa kupitia mashine za POS shilingi bilioni 11.7 zinawasilishwa benki kabla ya mwezi Aprili 2024. Serikali ihakikishe shilingi bilioni 37.34 kutoka vyanzo muhimu vya mapato ya ndani ambavyo havijakusanywa vinakusanywa. Kila mkurugenzi wa halmashauri kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato wahakikishe kunakuwa na taarifa sahihi kuhusu mauzo ghafi ya wafanyabiashara ili wafanyabiashara wasajiliwa ili kukusanya ushuru wa huduma kwa mujibu wa sheria. Kuhusu matumizi yasiyofaa fedha za umma, Bunge liazimie serikali kuchukulia hatua za kinidhamu watumishi wote waliofanya malipo ya fedha taslimu kwa kiasi kilichohojiwa cha bilioni 1.51. B. Serikali ichukue hatua za kinidhamu na kisheria kwa watu wote waliofanya matumizi ya shilingi bilioni 11.78 bila nyaraka. C. Serikali ichukue hatua kwa watumishi wa halmashauri waliotumia shilingi bilioni 7.7 kutoka katika akaunti ya amana. D. Serikali ielekeze makatibu wa tawala mikoa kufuatilia na kuhakikisha watumishi wa halmashauri waliofanya matumizi yasiyo na tija ya shilingi milioni 898 wanachukuliwa hatua za kinidhamu. Kuhusu ukiukwaji wa sheria ya manunuzi, Bunge liazimie mamlaka ya ununuzi na mamlaka ya usimamizi na ya ununuzi wa umma ifanye ukaguzi wa kina katika maeneo yote yaliyobainishwa katika ripoti ya mkaguzi mkuu ambayo ameonyesha ukiukaji wa sheria ikiwemo matumizi ya force account na kuchukua hatua ipasavyo. Serikali ihakikishe inalipa madeni ya kandarasi na zabuni yenye jumla shilingi bilioni 7.8. Serikali ihakikishe waliosababisha hasara kwa kufanya ununuzi wa vifaa vya ujenzi zaidi ya mahitaji kama ilivyoainishwa na ripoti ya CAG wanachukuliwa hatua. Serikali ihakikishe bidhaa zilizolipwa kabla ya kupokelewa za bilioni 3.9 zinapokelewa na kuhakikiwa kwa mujibu wa mikataba. Kushindwa kulipa madeni payables. Bunge liazimia kwamba serikali kuu na halmashauri zilipe malimbikizo ya mishahara na madai ya wafanyakazi ya bilioni 119.94. Serikali ifanye uchambuzi wa madeni ya wastaafu wote nchini waliohudumu katika mamlaka za serikali za mitaa na kuwalipa madeni yao haraka iwezekanavyo. Wakurugenzi wote wa halmashauri wahakikishe wanawasilisha makato ya watumishi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na mfuko wa bima ya afya kwa mujibu wa sheria na kuhakikisha deni la shilingi bilioni 260.07 linalotokana na kutowasilisha kwa michango linalipwa. Kuhusu uendeshaji usiofaa mifuko ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, Bunge linaazimia: kwanza, halmashauri zichangie 10% kama inavyotakiwa. Pili, wakurugenzi wahakikishe kiasi cha shilingi bilioni 88.42 kilichokopeshwa katika vikundi vya wanawake na vijana na watu wenye ulemavu kinakusanywa kabla ya mwezi Juni 2024. Kuhusu mapungufu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, Bunge liazimie Wizara ya Fedha ipeleke katika halmashauri fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama ilivyoidhinishwa na Bunge, pamoja na kukamilisha utoaji wa fedha ya miradi yote ambayo haijakamilika. Mheshimiwa Spika, serikali isimamie na kuhakikisha deni la Pangea Mineral Limited la shilingi bilioni 3.179 linalipwa kwa halmashauri ya wilaya ya Kahama. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na makatibu tawala mikoa wahakikishe fedha zote za miradi ya maendeleo zilizobadilishwa matumizi bila kupata kibali cha Wizara ya Fedha zinarejeshwa ili ziweze kutumika katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kuhusu utendaji usioridhishwa na baadhi ya halmashauri, Bunge linaazimia kwamba: moja, kuomba Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kufanya ukaguzi maalum katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Maelezo yote kuhusiana na halmashauri na duru za rejea zipo kwenye taarifa kubwa, zichukuliwe kama sehemu ya nsadi hii, sehemu ya taarifa hii. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kuomba kufanya ukaguzi maalum kwa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Maelezo yote ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha yachukuliwe kama alivyo kwenye taarifa ya kamati. Lakini mwisho, kuiomba Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kufanya ukaguzi maalum katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Vile vile maelezo yote kwa sababu ya muda yachukuliwe kama ilivyo kwenye taarifa kuu ya kamati ili mkaguzi mkuu aweze kwenda kufanya ukaguzi maalum. Mheshimiwa Spika, kuhusu utendaji katika sekta ya afya, Bunge linaazimia Bodi Kuu ya Madawa MSD ipeleke dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 8.16 ambavyo vimeshalipiwa kwa kuzingatia maombi ya halmashauri. Vile vile MSD ipeleke dawa kwa wakati na vifaa tiba kila vinapokuwa vimelipiwa. Pili, serikali ifanye tathmini ya kina juu ya uwezo wa watumishi wanaopewa jukumu la kujaza fomu za bima ya afya na kuwachukulia hatua stahiki watumishi wote watakaobainika kusababisha hasara ya shilingi bilioni 1.77. D. Halmashauri zote nchini kutopokea dawa kutoka MSD ambazo muda wake wa matumizi ni chini ya miezi 6.
Mheshimiwa Spika, kuhusu mapungufu ya ufuatiliaji katika sekretariati za mikoa, Bunge liazimie kwamba serikali ihakikishe inaziwezesha ipasavyo sekretariati za mikoa kwa kuzipatia wataalamu wa kutosha na vitendea kazi kwa ajili ya ufuatiliaji kwenye halmashauri zote ndani ya mikoa yao. B. Kila katibu tawala mkoa RAS awe na utaratibu wa kukutana na wakurugenzi wote mara kwa mara ili kufanya tathmini ya utendaji wa halmashauri, utekelezaji wa hoja na mapendekezo ya CAG pamoja na utekelezaji wa mapendekezo ya LAAC na kuwasilisha taarifa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu utekelezaji wa mapendekezo yote yaliyotolewa katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu hesabu za serikali za mitaa. Bunge linaazimia serikali itekeleze kikamilifu mapendekezo yote yaliyotolewa na CAG katika hesabu hizi za mitaa kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 2022. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kuhitimisha kukupongeza sana Mheshimiwa Spika na mwalimu wangu kuwa rais wa Umoja wa Bunge Duniani IPU. Hakika unatosha. Umahiri wako katika kutekeleza majukumu yako umeonekana duniani. Vile vile napenda kukushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako thabiti ambao umewezesha kamati yangu kutekeleza majukumu yake kamilifu bila vikwazo kwa kutoa maelekezo na miongozo muhimu katika kamati. Mheshimiwa Spika, niwashukuru wajumbe wangu wa kamati wapendwa sana kwa kuwa uvumilivu na kutekeleza majukumu ya kamati hii kwa ufanisi na weledi mkubwa. Majina yao natamani kuyataja, ila naomba aingie kwenye Hansard kwa ajili ya muda. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge Bibi Nenela Mwihambi kwa ushauri wake kwa kamati pamoja na wasaidizi wake wote kwa kuratibu shughuli za kamati na kufanikisha kusoma kwa taarifa hii. Mwisho, japo sio kwa umuhimu, kamati inatambua na kuthamini ushirikiano mkubwa tuliopata kutoka kwa ofisi ya CAG na kwa namna ya kipekee mdhibiti mwenyewe na mkaguzi mkuu yani CAG ndugu Charles Kichere. Aidha, napenda kushukuru ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha kwa ushirikiano mkubwa mliotupa. Mheshimiwa Spika, nashukuru wabunge wote kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja.